Joshua Makondeko, bonge la baba.
Nakumbuka wakati nikiwa mamangu akiwa mjamzito, mama amezaa watoto 8 na mimi kwake ni mtoto wa 6. Na wakati mama akiwa mjamzito ilimkuta ametangulia kuwazaa watoto wa kiume wamefuatana 4, na watano akawa na ujauzito, watoto 4 na watano alikuwa ni wa kike ambaye alikuwa ni dada yangu. Na baba yangu akupenda yale mazingira, ijapokuwa pia alikuwa hamsaidii mama yangu nilimkumbatia, wala alikuwa hatoi msaada wote. Nikiwa mjamzito, mama yuko kijijini peke yake, hakuna namna ya kujisaidia, ana familia kubwa na baba hatoi msaada wowote. Akashindwa fanyeje. Utaalamu aliokuwa nao ni kuchuma mboga, kusokota kamba, kufanya vibarua kwenye mashamba ya watu. Na kule kijijini kwetu kuna pombe inaitwa pombe ya gongo ambayo walikuwa wanatengeneza kwa ajili ya kuuza kuweza kusaidia familia. Bahati mbaya, msimu akiwa na ujauzito wangu, serikali ikawa imepiga marufuku upishi wa pombe ya gongo. Kwa hiyo ukipatikana na gongo, sungusungu akawa wanafanya migambo, wakawa wanafanya msako usiku na mchana, nyumba kwa nyumba. Na wakati huo babangu akawa amenoa panga, amemwambia safari hii ukimzaa mtoto wa kiume na kukata kichwa. Mama ana jinsi ya kufanya, maisha ni magumu, baba amemtenga, hakuna namna ya kufanya. Ikabidi atengeneze pombe ya gongo, na alipotengeneza ile pombe akaanza kupika usiku wa manane kuanzia saa 6 kuendelea usiku, akiwa ni mjamzito. Mimi yani ninaongea na huyu ndio mamangu nimemkumbatia. Na ulikuwa ukionekana hata mtoni unasomba maji mara mbili tatu, anajua unaenda kupika gongo. Kwa hiyo akiwa ameweka ule sufuria wa kwanza, akabeba ndoo aende mtoni. Hatuko mbali na mto, ni kama hapa na karibia na Riverside kule barabarani. Usiku wa manane kuna giza, aende kuchota maji. Alipokwenda mtoni kuchota maji, wakati ameinama anachota maji kuja kupika gongo, akasikia uchungu ghafla na akanisukuma, na mimi nabii wako nikatokea tukiwa kwenye mpango wa kupika gongo na mama yangu. Na kwa hiyo watoto wake wengine walibahatika kuzaliwa hospitalini, lakini mimi mama yangu alinizaa akiwa anapika gongo. Serikali imeweka ugumu, baba amenoa panga na maisha ni magumu, na wengine amewazaa na wakunga, lakini mimi mamangu alinizaa bila mkunga. Kwa hiyo mama ni shujaa wa maisha yangu. Wengine wote walizaliwa hospitalini, mimi nimezaliwa mtoni tukiwa tunapika pombe aina ya gongo. Aliponisukuma tu dakika 2 3 4 5, baba yangu mkubwa ambaye ni kaka yake na baba yangu, ambaye ni mkuu wa wachawi, yani ndio yule Concord chief, akatokea pale kwenye giza. Naposema ninyi mliozaliwa mjini hamjui vijijini, waliozaliwa vijijini wanajua naongea nini. Ni giza, ni giza nene. Akatokea ghafla, akaja akanibeba mtoto mimi ambaye nimezaliwa hata saa moja sijamaliza. Amemnyang'anya mama yangu, anataka kukimbia na mimi. Mama akamkamata nguo yake akang'ang'ana, mimi sijamaliza hata dakika 5. Sema amen. Na mama akamnyang'anya babangu mkubwa aliyekuwa mchawi mtoto mimi ninaiwaua wachawi leo. Na baada ya kumnyang'anya akageuka, baada ya babangu yule kuridhika kwamba mama amemnyang'anya, na mama akimwambia umezidi na uchawi, hauwezi ukamuua mtoto wangu. Kwa hiyo mimi walisha ni target kuwa kafara toka nikiwa kwenye tumbo la mama. Yule baba mkubwa aligeuka akamwambia mama, mamangu anaitwa Miriam, akamwambia mama ya kwamba Miriam, nyamaza kimya, nikikusikia umeongea habari hii kokote ninakuua muda wowote. Sema amen. Baadaye mama aliporudi, kumbuka pombe imepigwa marufuku, akiwa amemaliza kupika pombe, kumbuka amemaliza kuzaa muda huo, Pombe anapika, mtoto ananyang'anywa na mchawi, baba amenoa panga. Mwangalie mwanamke huyu mwembamba ni shujaa wa aina gani? Na bila shaka mama yako pia ni shujaa pengine zaidi ya huyu. Hebu mbusu mamako, mwambie I love you mom. Sema amina nisikie. Sasa baada ya kurudi, sungusungu wakawa wanapita ile alfajiri kufanya msako, na wakapita kwetu wakakuta mama amepika pombe. Amepika pombe majira ya saa 12 za asubuhi, kijijini bado kuna giza giza. Wakawa wamemkamata mama yangu, wamebeba madumu ya gongo, na mimi hapa nimebebwa na sungusungu moja. Na baba alivyosikia kwamba amekamatwa mama na amezaliwa mtoto wa kiume, akasema msipomchukua hapo nakuja kumkata kichwa yeye na mtoto. Sema amen. Kwa hiyo wanaondoka, mwenyekiti alikuwa anapita, mwenyekiti wa kijiji alikuwa anapita kwenda shambani, na akasikia kelele na akapita kusikiliza kuna nini. Alipofika, mamangu anaitwa Mama Saba, kakangu wa kwanza alikuwa anaitwa Sebastian ambaye ni marehemu hayupo. Alipofika akauliza, Mama Saba nini? Kwa nini unalia? Akasema nimezaa mtoto wangu kwa shida, watoto wote wanakufa na njaa, na wamenyang'anya mtoto na wamemwaga na pombe yangu na wamenikamata wananipeleka, pombe imebaki kidogo. Mwenyekiti kwa kupindua sheria walioweka wao akawaambia wale sungusungu, mnaweza mkawa na uchawi wa aina gani? Huyu mwanamke mnajua kijiji kizima jinsi mume wake anavyomtendea, mnajua uchungu alionao, ana mtoto mchanga, hana chochote. Kuanzia leo ninakuruhusu upike pombe uweze kuwasaidia watoto wako. Nakatisha story, baadaye sana tumekuwa kwenye shida. Huyu mwanamke amefanya vibarua, amechimba mitaro, naona kwa macho, naona akikamua, tuna ng'ombe moja tu, anakamua, anaongeza maji, anapeleka dairy. Wangapi wanakumbuka dairy? Wale waliokuwa wananunua maziwa walikuwa na wa serikali. Ukienda na maji ukiweka mengi, kuna kitu anaingiza, ikielea tu ujue maji, nani yako ina chumvi. Na mimi nilikuwa naongeza maji mama sipoona, ili at least akienda apate lita nyingi ili tule samaki. Sema amina. Maana akipata kidogo tunaishia kununua unga wa mtama na mlenda unaenda kuchumwa. Kwa hiyo ukiongeza maji akigeuza mgongo, mimi naongeza bila kujua ni hatari kwa mamangu. Kila siku anakuja na maziwa, anachuma mboga, anasokota kamba, anafanya vibarua kwenye mashamba ya watu. Saa zingine hana chakula, anaenda kuomba chakula akiwa na kabeseni kidogo, wanamrushia, wanamtukana. Siku moja, kukatisha story, mvua ikiwa inanyesha kubwa sana, kijijini kwetu hatukuwa na nyumba ya bati, zilikuwa zinahesabika si nyumba mbili tu. Tukiwa tumeenda kuchota maji na mama yangu, nakumbuka mvua inanyesha kubwa sana. Tulipofika mama kaweka ndoo yake, walitoka kule wakaja wakamwaga maji, wakarusha ndoo zote nje, na wakamuita mamangu majina ya ajabu na matusi. Ukimwona hapa analia, namkumbusha. Wakamtukana, nasikia kwa masikio yangu wanamuita mbwa wewe, watoto wako wenyewe uliowazaa wote tumeshawaharibu. Wewe umezaa paka, umezaa mbwa, wala hakuna atakayekuja kukusaidia. Na mimi kama mtoto kile kikanikaa moyoni, nikasema siku moja nikikua nitamjengea mamangu nyumba ya bati. Sema amen. Lengo langu ni kwamba mvua ikinyesha mama achote maji nyumbani na watu wengine waje kuchota maji nyumbani kwetu. Mungu akanisaidia, Mungu sio Athumani. Baadaye sana nikapata hela, nikatuma yajengewe mamangu nyumba. Baadaye yule baba yangu mkubwa aliyekuja kunichukua, yule mkuu wa wachawi, wakati nimezaliwa nikiwa sijamaliza hata dakika 5, alivyoona nimejenga nyumba, kumbe bado ananifuatilia. Akaja akachukua udongo wa ile nyumba akaparua kwenye ukuta na akakunja suruali huku na huku akaweka udongo, anaenda kuniroga ili nife. Sema amen. Alivyotoka nyumbani, kabla hajafika nyumbani kwake, akadondoka chini, akaanza kupiga kelele, anatoa mapofu, anapiga kelele, ananiita mimi jina, anasema huyu mtoto aliyoko Dar es Salaam ni mchawi, ananiua. Sema amina. Mama naye kakimbia kwenda kuona watu wamekusanyika, nini kinachotokea? Anasema nimeroga watoto wake wote, mimi na mume wake ambaye ni baba yangu, wameroga watoto wote wa mama yangu, lakini aliyewashinda ni huyu aliyoko Dar es Salaam ananiua. Sema amina.
Akasema nimechukua udongo wa nyumba, toeni kwenye miguu yangu, ananivunja miguu. Watu walivyoona suruali umekunjwa, wakakunjua, udongo ukatoka, na yule mzee akakata roho pale pale. Kwa moral of the story ni nini? Sitashindwa kumuua adui alitaka kukuua maisha yako. Happy Mother's Day. Nilivyomkumbatia mama yangu, upendo wako ukamkumbatia mamako kokote alipo. Na mama yako amebarikiwa kuanzia leo katika jina la Yesu. Yeyote aliyetaka kukuua na watoto wako, natangaza adondoke kwa niaba yako.
Amen. Si waliloga wameka na si tumeka.